Katika hafla ya futari iliyoandaliwa na taasisi ya Mtwara Islamic Development Centre MIDECE, mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas aliongoza baadhi ya waumini wa Kiislamu na viongozi wa ngazi zingine kupata futari hiyo iliyoenda sambamba na mada mbalimbali juu ya Uislamu. Katika hotuba yake, mkuu wa mkoa akapongeza juhudi za taasisi hiyo ambayo licha ya kumiliki baadhi ya shule za elimu ya msingi na sekondari imedhamiria kuanzisha vyuo vya elimu ya kati.
Wametazama gaps, wameona kama hizo project wanazoenda nazo sasa za community development, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wameona kuna vijana wengi sasa wanahitaji kupata, wanasema, maarifa ya kiutendaji, a competent based training, sio tena vitu vya kuandika tu kwenye makaratasi havina uhalisia.
Kwanza nawashukuru MIDECE kufanya jambo la namna hii. Mpili, asiyekuwa MIDECE aige mfano huu namna hii. Nawashukuru sana katika kujipangapanga namna hii. Mimi ndio nilianza kuja hapa Mtwara, nikaanza haya mambo ya kusoma soma ya Kiislamu haya, ndio wakaja akina MIDECE hawa, ndio yuko namna hiyo. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona kwamba wanatekeleza aya inasema hivi, kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Mtendaji mkuu wa taasisi ya MIDECE Suleiman Lenga akaeleza juu ya mpango wa ujenzi wa chuo hicho unavyoendelea, huku baadhi ya wadau waliojumuika katika futari hiyo wakieleza maoni yao juu ya suala hilo.
Pale ni nani, tuna kiwanja kikubwa sana kina ekari kama 100 hivi. Pale tunataka kujenga chuo. Nadhani tukiweza kuelekea katika shule za yaamini vyuo vya kati, diploma inaitwa NTA 6 ambayo ikitoka 6 na 7 unaweza uka offer diploma na elimu ya ufundi kama hizo.
Kwa hapa Mtwara chuo ni kimoja tu cha St. Augustine Sauti Stella Maris. Kwa hiyo kama Amana au MIDECE wataanzisha hizi kozi, maana yake ni kwamba kutakuwa kumepatikana ukombozi mkubwa sana wa vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, badala ya kwenda kusoma Dar es Salaam wataweza kusoma hapa.